Naona muda umekatika kabisa, lakini naomba nitaongezewa muda kidogo ili nikamilishe, manake maswali haya yote lazima tuyajibu siku ya leo insha Allah, yaishe kabisa.
Sheikh, fursa uko nayo dakika 2 hivi kabla sisi kutamatisha awamu ya kwanza.
Naam.
Naam.
Katika kitabu hicho cha Yohana 16 ndugu yetu alitoa andiko katika mstari wa 14, na mimi namsaidia tuanzie mstari wa 13 ili ieleweke vizuri. Hapa andiko linasema, lakini yeye atakapokuja huyo msaidizi, yani huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hivyo hapa tunapata ni msaidizi anayezungumziwa, na andiko linasema ni Roho wa kweli. Huyu Roho wa kweli ndio tutamwangalia tujue Roho wa kweli inamaanisha nini. Maanake hapa ndio watu wanachanganyikiwa, kisha wakahafilika kabisa, wakakosa kufahamu Roho wa kweli ni kitu gani. Mstari wa 14 unasema, yeye huyu Roho wa kweli atanitukuza mimi, kwa kuwa atatua katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Hapa Odhiambo alikataa kabisa, akasema yale tuliyoyafundisha si kweli. Kule kusema katika Qur'an sura ya 19 imetajwa jina la Mariam, alikataa. Sura ya 19 chapter 19 in the Quran ina jina la mamake Yesu Isa bin Mariam alayhi salam. Sasa utapinga vipi? Kitabu hicho alichopewa, aliyepewa kitabu hichi cha Qur'an ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, katika hicho hicho kitabu cha Qur'an sura ya 3 aya ya 42 ametukuzwa akatakazwa na Mwenyezi Mungu mamake Yesu katika udogo wake, katika usichana wake. Hilo pia ndugu yetu akalipinga. Hoja inasimama kuwa tunayoyafundisha hatulazimishi, ila atakayejaliwa na Mwenyezi Mungu atafuata, atakubali, na yule anapinga tutazidi kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tutakomea hapo, alafu tutaendelea baadaye inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Ismail Ofwale. Bila shaka mpenzi msikilizaji, dakika ni 3 tu zimesalia kabla kutimia saa 6 ndio tunafika tamati ya awamu ya kwanza ya kipindi Dini ya Haki Jumatatu ya leo. Bila shaka baada ya saa 6 tutaweza kuingia katika awamu ya pili. Hivyo basi usiende mbali.
Which a lot of us would know off by heart. It is verse number